Sasa leo tunaendelea na wachezaji wawili ambao wamewahi kucheza na Cristiano Ronaldo kwa wakati mmoja. Hapa tunamzungumzia Anderson kutoka Brazil pamoja na Luis Nani kutoka nchini Ureno. Hawa wote wawili walisajiliwa na Manchester United mwaka 2007. Walitofautiana wakati tu, mmoja akasajiliwa Mei, huyu mwingine akasajiliwa June, Julai. Lakini bwana, sasa cha kushtusha na watu wengi hawajui kwamba kumbe mwaka 2007 wakati Anderson na Luis Nani wanasajiliwa na Manchester, walienda kuishi kwenye nyumba ya Cristiano Ronaldo. Yaani pika pakua. Na wenyewe wamekiri, Anderson amekiri mwenyewe, anasema Ronaldo tulikaa kwake almost mwaka mzima. Imagine, mwaka mzima Anderson na Luis Nani walikuwa wanaishi kwa Cristiano Ronaldo walipofika Manchester. Na wanasema jamaa aliwaambia wasitoe hata shilingi 10. Alikuwa chakula ananunua yeye, mazoezini wanaenda kwa gari zake, wanaenda naye mazoezini, wanarudi naye nyumbani, wanakula, wanalala, kila kitu Ronaldo anafanya pasina kutaka hata shilingi 100 kwa kina Anderson. Sasa hao mabwana wakati wanaishi na Ronaldo maisha yalikuwa magumu kidogo sehemu moja tu. Wanasema mazoezi yalikuwa yanaanza saa 3:30 asubuhi, lakini Cristiano aliwafanya mazoezini wanaenda saa 12:30 alfajiri.
No.
Ila wakifika kule mwenzao anachakalika na mazoezi, hao majamaa wanaenda kulala kwenye mabenchi, wanasubiri mpaka muda wa mazoezi ya timu uanze saa 3:30. Kwa hiyo ibidi tu, kwa sababu mwana ndo anaishi nyumbani kwake na anawasha ndinga anaenda tizi, inabidi waondoke naye. Wao si wageni wageni, wanaenda naye Carrington, lakini wakifika kule mwenzao anapiga tizi saa 12:30, wao wamepiga mbonjo, wamelala kwenye stretcher, wanasubiri mazoezi ya timu yaanze.
Yeah.
Anderson anasema kama angekuwa na 5% tu ya mentality aliyokuwa nayo Cristiano Ronaldo, basi Anderson anasema yeye angekuwa midfielder bora duniani wakati huo. Katika midfielder watano duniani ukiwataja, naye ungemtaja kama angekuwa na 5% tu ya mentality ya kujituma alikuwa nayo Cristiano Ronaldo. Anderson anatajwa kuwa miongoni mwa viungo bora kwa kutokea United, wakishinda wote ubingwa wa mwaka 2008 wa UEFA Champions League wakiwa na kina Luis Nani. Hawa wote walifanikiwa bwana kutoa taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya wakifunga Chelsea pale Moscow Urusi, na mwaka uliofuatia 2009 ikawa ndio msimu wao wa mwisho wakicheza na Cristiano timu moja, kwa sababu baada ya Manchester kucheza fainali na Barca ya 2009 ile pale Rome, msimu uliomalizika Cristiano ndo akaondoka kwenda Real Madrid, ndo alipoacha Luis Nani na Anderson Manchester akielekea zake Madrid.